Na imeshaongea na mtu kitu fulani, jaribu, yani endako jaribu kufanya investigation. Waangalie watu wanapigwa viboko sana na wale ambao hawapigwi viboko. Alafu useme nani kichwa ngumu. Yaani wewe tembea, fanya research yako. Hata huko shuleni mahali ambapo ulisoma darasa. Alafu useme yule ambaye anapigwa kiboko na yule ambaye hapigwi, nani alikuwa kichwa ngumu? Eh? Mwenye hapigwi. Eh? Yaani wewe chunguza, fanya research zaidi. Hiyo sikatai wako wenye hawapigwi, hiyo ni vichwa ngumu. Sikatai wako. Lakini angalia percentage ina range wapi? Percentage kubwa ina range wapi? Wale wanakula viboko ndio vichwa ngumu. Yule tu ukimwangalia tu hivi anapigangwa kila jioni, asubuhi breakfast, slippers, ameenda kulala mshipi. Yaani mtoto muangalie tu alafu niambie maisha yake inakaa vipi. Mtoto sumbua, mtoto kichwa ngumu, mtoto yaani headache. Kwa sababu maana unampiga, wewe niambie unampiga ukimwambia mtakatifu, mzuri, nini? Yaani unampiga, mwambia kichwa hii yani unampiga eh? Ukiongea maneno ambayo kamwe hayana neema ndani yake, maneno ambayo hayajengi, yanabomoa kila msingi ambao uko ndani ya yule mtoto. Kile ambacho kingefanya mtoto akue umekibomoa. Yaani umempiga kwa kiboko kingine kibaya. Hii haina shida. Lakini kuna maneno umeongea. Haleluya.
Amina.
Hivi unajua maandiko inasema wakati tulipokuwa wenye dhambi, Mungu alitumia pendo lake kutuvuta. Yeah? Hivi mtu anapokosea unatumia mbinu gani kuvuta huyu mtu, awe mtoto, awe mtu mkubwa, awe nani? Anapokosea unatumia mbinu gani kumvuta? Yaani uko na mahali pa kuiga. Sijui ni wa Efeso 4 huko ikianza ama sijui wapi. Inasema muige Mungu. Muige. Muige Mungu. Na utamwigaje Mungu ambaye umjui? Soma maandiko, soma kina Paulo, kina Petro, kina Yakobo, wanamfunua Mungu. Yesu mwenyewe anamfunua Mungu jinsi alivyo kabisa. Mungu hawezi akatumia ukatili. Hawezi katumia, yani anatumia pendo. Pendo liko na nguvu. Yani if you believe in fear, uko very weak. Ati nipige mtoto wangu siku nyingine akiona hii kitu atafanya? Hapana. Mbona mtoto asikione afu akose kukifanya siku sana anaogopa kiboko? Kwa sababu anajua hakiko sawa, yani ako na ule ufahamu. Lakini unampiga anajua, after unakuja unamuongezea kiboko, unamtia hofu. Mtu anatembea katika hofu. Mtu yote anatembea katika hofu, atembei katika mapenzi ya Mungu kabisa. Yaani jifundishe tu kwa sheria. Sheria ilikuwa inaadhibu, sheria ilikuwa inapiga, lakini tangu hiyo miaka yote, yaani jifundishe tu miaka sijui maelfu, 5,000, 6,000, sheria tu ikitawala, alafu hakujaipatikana hata mtu mmoja ambaye ametimiza hiyo sheria mzima. Hii Kristo amekuja, watu wako kina Paulo, pia sisi tuko na ule uwezo, si kwamba hatuwezi, tuna ule uwezo. Wakati mwingine unasoma, unakuwa motivated, yani unakuwa ukimsoma Paulo, yani wacha kusema level nyingine bana, hizi level si zetu, hapana. You can make it, maana ule mwenye ali make it alikuwa kama wewe, aliokoka kama wewe, na mwili kama wako, na roho kama ile ambayo uko nayo, roho ya Kristo. You are common. Sasa nyote mko ndani ya Kristo. Alafu nguvu ile, nguvu yenye ilimsaidia kutenda ile inakaa ndani yako.
Amina.
Yeah? Kabisa huwezi kuwa na sababu. Na kila wakati unatembea utafuta kumfunua Mungu. Yaani iko na baba. The same way mtoto anajivunia baba yake. Kila mahali akienda, oh, yani kitu yote tu ikatajwa tu hivi. Nasikia baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu.
Baba yangu. Pia nasi tutembee. Yaani si kwa maneno tu tunasema baba yangu, lakini pia kwa matendo tunaongea baba yetu. Maana rohoni mwetu tuko na roho inayolia Aba. Yaani tuhamishe huu uwezo uje katika nafsi, katika miili yetu. Tunalia Aba, yaani tukitembea ni Aba. Aba, kutembea kwako ni Baba. Haleluya. Asi mambo mazito. Yaani Mungu amekuaminia. Kile ambacho amekukabidhi amekuaminia. Usiangalie uwezo wako, angalia uwezo wa Mungu. Tembea kwa uwezo wa Mungu. Yaani nguvu zako siku zote zitakuonyesha hauwezi. Lakini nguvu za Mungu zitakuonyesha zinaweza. Haleluya. Una uwezo. Una uwezo. Una uwezo. Yaani kabisa uko na uwezo wa kumaintain vitu. Yaani kutumia tu pendo, ukachange mazingira, ikachange kabisa. Haleluya. Mtoto anaweza kuwa mtoto mzuri. Akikosea tu umeamka, unamfokea, yaani umeanza kugombana, kuteta. Yaani mbona usichukue ule muda ambao unagombana, ukiteta, ukiongea maneno ambayo hayajengi? Mbona usikae chini uanze kuzungumza maneno ambayo yanajenga? Yaani ile muda yote unazungumza, kichwa hii sijui nini nini nini. Alafu change. Ukienda kuongea hivi, nakumbuka neno linasema maneno yangu yawe na neema siku zote. Ndio umekosea, lakini wewe mtoto mzuri, bado unapendeza. Yaani haleluya.
Amen.
Zungumze sana. Nitakomea hapo. Tuishie hapo. Lakini natembea kwa ule ufahamu.